Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imegawa boti 92 kwa wavuvi nchini ili kuwainua na kufikia malengo ya uchumi wa buluu kwa mkoa wa Tanga pekee, ambapo mapato ya boti 14 na zana za uvuvi ambazo zimetolewa na benki ya TADB kwa mkopo wa bei nafuu na wameweza kupata vifaa hivyo. Ugawaji wa boti za mkopo kwa bei nafuu kwa wavuvi ulizinduliwa Kilwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sasa zoezi hilo linaendelea kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini kama anavyotuarifu Mariam Shedafa.
Ugawaji wa boti za mkopo wa bei nafuu kwa wavuvi lilizinduliwa Kilwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sasa zoezi hilo linaendelea kwenye maeneo mbalimbali nchini.
Kwa hiyo leo tumetembelea hapa Tanga ambapo kuna boti, jumla ya boti 14 kati ya boti 92 ambazo zinagawanywa kwenye bahari, ambapo Mheshimiwa Rais alizindua zile boti 34. Kwa hiyo boti 14 ziko hapa Tanga. Tunachotaka kutengeneza, tunataka kutengeneza kitu kinaitwa revolving funds. Hii revolving fund wakilipa itawasaidia wavuvi wengine, vikundi vingine kukopa.
Katika kuunga mkono hatua hiyo, shirika la Botnar Foundation limechangia boti 15.
Tulianza kunenepesha kaa kufugaji wa majongo bahari pamoja na kilimo cha mwani. Na ukiangalia idadi ambayo wizara waliotunga mkono, usishangae ukaona kwamba jiji la Tanga ndio litakuwa na boti nyingi zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote.
Awali tumeanzisha mashamba 10 ya matango bahari kwenye mkoa wa Tanga, lakini mashamba haya yalikuwa tukitegemea mbegu kutoka baharini. Sasa kwa kuanzishwa mini upatikanaji wa hizi mbegu kutoka kwenye kituo hichi, tayari wale wakulima watakuwa sasa wanategemea kituo hichi kwa kupata mbegu bora na kwa wingi na kwa pamoja.
Mwenyekiti wa chama cha wavuvi wilaya Tanga, Bahelo Lazio, ametoa shukrani kwa serikali huku akiomba waongezewe zana zingine za kufanyia kazi.
Kwa kweli tumshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha sisi wavuvi katika uchumi huu wa bluu kwa kutupa fiber ambazo za kisasa pamoja na zana zake zote za uvuvi. Kwa hiyo tukushukuru sana mama, lakini tunaona bado tunahitaji zaidi ya vifaa kwa sababu wavuvi tuko wengi.
Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.